Love of God.
Ni kuhusu upendo wa Mungu,
And God loves everyone.
na Mungu anapenda kila mmoja.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why he is not pleased with the death of a sinner.
Hiyo ndio maana hajapendezwa na kifo cha mtenda dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I want us to read from the book of John, chapter 8.
Nataka tusome kitabu cha Yohana 8.
We are reading from verse 1 to verse 11.
Tunasoma kuanzia mstari wake mdogo wa kwanza hadi 11.
Then everyone went home, but Jesus went to the Mount of Olives. Early the next morning, he went back to the temple. All the people gathered around him, and he sat down and began to teach them. The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman who had been caught committing adultery, and they made her stand before them all. "Teacher," they said to Jesus, "this woman was caught in a very sin, acting adultery. In our law, Moses commanded that such a woman must be stoned to death. Now, what do you say?" They said this to trap Jesus so that they could accuse him. But he bent over and wrote on the ground with his finger. As they stood there asking him questions, he straightened himself up and said to them, "Which one of you has committed no sin may throw the first stone at her." Then he bent over again and wrote on the ground. When they had this, and wrote on the ground. When they heard this, they all left one by one. The older one first. Jesus was left alone with the woman still standing there. He straightened himself up and said to her, "Where are they? Is there one left to condemn you?" "No one, sir," he answered. "Well then," Jesus said, "I do not condemn you either, but go and do not sin."
Biblia inasema kwa Kiswahili, basi wote wakaondoka, kila mtu akaenda nyumbani. Lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Kesho yake asubuhi na mapema alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa anawafundisha. Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Moses alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu, wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kisha akainama tena, akawa anaandika ardhini. Waliposikia hivyo, wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Yesu akabaki peke yake, na yule mwanamke amesimama pale pale. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Huyo mwanamke akajibu, Bwana, hakuna hata mmoja. Naye Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
As I said earlier,
Jinsi nilivyosema pale mwanzo,
God is not happy with the death of a sinner.
Bwana hajafurahishwa na kifo cha mtenda dhambi.
And then an adultery woman was brought to Jesus.
Na sasa yule mwanamke mzinzi akaletwa mbele ya Yesu.
The people who brought this adultery woman,
Wale waliomletea huyu mwanamke mzinzi mbele ya Yesu walikuwa watu wa dini,
they were religious people. The people who always go to worship all the time.
wale ambao wanaenda kuabudu kila wakati,
The people who seem to be very much deep in the gospel.
wale ambao wanajiona ya kwamba wamezama katika Injili.
These people were the pastors and the teachers.
Hawa watu walikuwa wachungaji na walimu.
Praise Jesus.
Bwana Asifiwe.
They were evangelists and apostles.
Walikuwa mitume na wainjilisti, wakamletea Yesu
They brought to Jesus a woman who was caught in adultery.
yule mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi.
Only bringing the woman and leaving the one who was doing the act with the woman.
Wakuleta tu mwanamke na kuacha yule mwanaume ambaye alikuwa anatenda uzinzi na mke, na wakaambia Yesu, kulingana na sheria ya Musa,
And they told Jesus, according to the law of Moses, this woman is supposed to be stoned to death.
huyu mwanamke anafaa kupigwa mawe afe.
And then Jesus looked at them, because these people were hypocrites.
Na Yesu akawatazama, kwa sababu hao watu walikuwa wanafiki.
Even though they were preaching, but they were hypocrites.
Ijapokuwa walikuwa wanahubiri, lakini walikuwa wanafiki.
These people, they were preaching, but for their own benefit,
Hao watu walikuwa wanahubiri, lakini ni kwa faida yao wenyewe,
not considering other people to be saved.
bila kuangalia wengine pia wakaweze kuokolewa.
They were preaching because of their own stomach.
Walikuwa wanahubiri kwa sababu ya tumbo yao wenyewe.
Jesus looked at them and he said, if you have never done any sin,
Na Yesu akawatazama na akasema, ikiwa haujaitenda dhambi lolote,
now be the first person to throw the stone to this woman.
basi uwe wa kwanza kumpiga huyu mke na jiwe.
The bishops who are there,
Maaskofu ambao walikuwepo pale wakaanza kutoroka mbio.
they started running away. The apostles who are there, they started running away.
Mitume ambao walikuwa pale wakaanza kutoroka.
The evangelists who are there, they started running away.
Wainjilisti walikuwepo pale wakaanza kutoroka mbio.
Many religious people who are there, they ran away.
Watu wengi wa dini ambao walikuwepo walitoroka mbio.
Even the children, they ran away.
Hata na watoto wadogo walitoroka mbio.
Why?
Ni kwa nini?
These people, they were hypocrites.
Hao watu walikuwa wanafiki.
They wanted to kill the woman that he is a sinner, yet themselves, they are also sinners.
Walitaka kumuua mwanamke ambaye ni mtenda dhambi, ila hali wao wenyewe pia ni watenda dhambi.
A sinner killed another sinner.
Mtenda dhambi anaua mtenda dhambi mwenzake, kwa sababu Mungu ni mwenye haki.
Because God is righteous, he did not accept that.
Hakukubali hiyo, akasema mtenda dhambi hata uwa mtenda dhambi.
He said, a sinner will not kill a sinner. Even on Wednesday, it happened in Kenya.
Hata siku iliyopita ilifanyika hapa nchini Kenya, mtenda dhambi anaua mtenda dhambi mwenzake.
Sinners killing sinners. Very much bad in the government.
Ni jambo mbaya katika serikali.
God does not want that one.
Mungu hajaruhusu hiyo.
If you are a sinner and you want to kill another sinner, what benefit are you bringing?
Ikiwa wewe ni mtenda dhambi na unataka kumuua mtenda dhambi mwingine, ni faida gani unaleta?
They brought the woman and they left the man who was with the woman.
Walimletea huyu mwanamke na wakaacha yule mwanaume ambaye alikuwa na mke, kwa sababu yule mume alikuwa rafiki yao, yule mume alikuwa kiongozi wao, yule mume
Because that man was their friend. That man was their ruler. That man was very powerful in their economy.
alikuwa ni mtu mashuhuri katika uchumi yao.
They decided to bring the woman only.
Wakaamua kuleta mke peke yake, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye haki, akasema siwezi sikiza hili kesi
But because God is just, he said, I cannot listen to this case until I see the man also.
mpaka wakati napata mume pia.
These people did not bring the man.
Hao watu hawakuleta mume, walitaka kumwangamiza mke.
Now they wanted to kill the woman. Jesus looked at them.
Yesu akawatazama, unataka kuwa mke kwa sababu amepatikana katika uzinzi.
You want to kill the woman because it has been found in adultery. Yesterday, you stole.
Jana uliiba, siku iliyopita ulikuwa unadanganya watu, siku ya chini ya jana ulikuwa unafanya masengenyo, siku fulani pia ulikuwa unadanganya mtu, alafu sasa hapa kwa sababu hujapatikana hapa wewe,
The other day, you were fooling people. The other day, you were somewhere gossiping. Another time, you are cheating somewhere. Then now here, because you have not been found, now you want to judge the one who has been found.
sasa unataka kuhukumu yule ambaye amepatikana.
The people who are there, some of them, they were thieves.
Wale ambao walikuwa pale, wengine wao walikuwa wezi,
But because they have not been found in act,
lakini kwa sababu hawajajipata katika ile tendo, wakataka kuhukumu mke.
they wanted to judge the woman. Jesus looked at them.
Yesu akawatazama na akasema ya kwamba Mungu ni mwenye haki,
He said, God is justice. He cannot allow that nonsense.
hawezi kubali hiyo pumbavu.
If you have never done any sin,
Ikiwa hujawahi tenda dhambi yoyote, kufanya mambo ya mabaya.
now to make the matter worse, the bishops who are there, they ran away.
Maaskofu ambao walikuwepo walitoroka.
Very important people
Watu muhimu sana wa dini ambao walikuwepo walitoroka.
of the religion that were there, they ran away. Because of what?
Kwa sababu ya nini?
These people, they were living a sinful life.
Hawa watu walikuwa wanaishi maisha ya dhambi,
But they want to come and judge their own sinner.
lakini wanataka kuja kuhukumu dhambi yao wenyewe.
It is happening even today.
Inafanyika hata leo.
Many people who are preaching, telling other people, stop stealing.
Watu wengi ambao wanahubiri wanaambia watu wengine wachana na uwizi, kwa sababu uko kanisani
Because you are in the church, you have not gone to the shop of Someone
Haujafika katika soko ya mtu, na pia haujaiba pale, lakini uko kanisani, lakini wewe ni mwizi pale.
and you have not stolen there, but you are in the church there, but you are a thief. When the church gives you money
Wakati kanisa inakupatia pesa
to go and buy something as a servant, you will deduct some amount from that money.
kuenda kununua kitu kama mtumishi, utapunguza pesa nyingine katika hiyo pesa.
You are also a thief.
Wewe pia ni mwizi.
But when you get a thief outside, and then you want to kill that thief, forgetting that you are a thief also.
Lakini unapopata mwizi kule nje, alafu unataka kuua huyo mwizi, ukisahau wewe pia ni mwizi, sababu uko kanisani, kanisa imekufunika.
Because you are in the church, now the church has covered you. So you are continuing stealing there
Sasa unaendelea kuiba pale ndani
and compromising the gospel there.
na kupunguza injili pale,
Because the pastors that are surrounding you, and the bishops surrounding you, and many, many non-pastors surrounding you,
kwa sababu wachungaji wanakuzingira na maaskofu wanakuzingira na wachungaji wengi ambao wamejulikana wanakuzunguka.
they cannot tell you that you are a thief.
Hawawezi kuambia kwamba wewe ni mwizi.
So when you come to a crusade like this one, and you found the thief has been caught here, and you tell the people to kill that thief, forgetting he is also the same class like you.
Unapokuja kwa mkutano kama hii, unapata mwizi ameshikwa hapa, unaambia watu waue huyo mwizi, ukisahau yeye pia ako katika darasa moja na wewe.
Now Jesus looked at these people and he said to them, this woman is not going to be judged.
Yesu akatazama watu na akawaambia, huyu mwanamke hatahukumiwa.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
There is no way a thief is going to judge another thief.
Hakuna njia yote mwizi atahukumu mwizi mwenzake.
Today, that's what is happening in many churches.
Leo hiyo ndio kile ambayo inafanyika kwa makanisa mengi.
We come out and rebuke fornicators.
Unaondoka nje unakemea washerati, lakini hata kanisani wale ambao wako pale ndani pia ni washerati.
But even in the church, people who are there, they are fornicators. Instead of us cleaning ourselves first,
Badala ya sisi kujisafisha kwanza kama kanisa,
as the church, we want to come out and clean the world.
tunataka tutoke nje tusafishe dunia,
But the church is very dirty.
lakini kanisa imechafuka.
If the church is dirty, if believers they are dirty, how can you expect the sinners to be clean?
Ikiwa kanisa imechafuka, ikiwa waumini wamechafuka, unatarajia aje watenda dhambi wawe wasafi?
If fornication is in the church, how can you expect fornication not to be outside the church?
Ikiwa usherati iko kanisani, unatarajia aje usherati ikosekane kule nje?
That is the challenge we are facing.
Hiyo ni changamoto ambayo tunapitia.
We are everywhere trying to clean the world, but our homes, they are dirty.
Tuko kila mahali tukijaribu kusafisha dunia, lakini nyumba zetu ni pachafu, makanisa zetu ni chafu.
Our churches, they are dirty. We are struggling to clean the government,
Tunang'ang'ana kusafisha serikali,
telling the president to live a holy life.
tukiambia rais aishi maisha matakatifu,
But us who are telling the president to live a holy life,
lakini sisi tunaambia rais aishi maisha matakatifu, hatujaishi maisha hayo.
we are not living that life. That's why we are not in the position to stand and condemn the sinners.
Na ndio maana tuko katika nafasi kusimama na kukemea utenda dhambi, kwa sababu sisi sote tuko shule moja.
Because all of us, we are in the same school. What are we supposed to do?
Ni nini tunastahili kufanya?
When God says he is not happy by the death of a sinner,
Wakati Bwana anasema hajafurahishwa na kifo cha mtenda dhambi, inamaanisha
it means we should come out and tell sinners,
lazima tutoke nje na tuambie watenda dhambi, wacha sisi sote tuachane na dhambi na tugeukie Kristo.
let us all of us stop sinning and turn to Christ. Whether you are in the church, stop sinning from the church.
Uwe kanisani, wachana na dhambi ukiwa kanisani.
Stop hiding in the church and sinning there.
Wacha kujificha kanisani na kutenda dhambi huko.
And when you come out, then you look to be a very holy person.
Na unapoondoka sasa unajifanya kuwa mtakatifu sana.
It doesn't work that way.
Haifanyi hivyo tena.
That is where the church has failed.
Na hapo ndio mahali kanisa imeangukia,
Because the people who condemned this woman,
kwa sababu wale waliohukumu huyu mwanamke walikuwa ni Mafarisayo, walimu wa sheria,
they are the Pharisees, the teachers of the law, the people who go everywhere and preach Jesus,
wale ambao wanaenda kila mahali na kuhubiri Yesu, kiambia watu wewe geukia dhambi zako, lakini hao hao watu
telling the people, turn away from your sins. But the same, same people living in the same sin they are condemning.
wanaishi katika yale dhambi ambayo wanakemea.
Then it cannot work like that one.
Basi haizi fanya hivyo.
Jesus looked at them.
Yesu akawatazama, ikiwa hujawahi tenda dhambi, basi kwa mmoja.
If you have never done sin, be the first one. The people who are in the church ran away.
Wale ambao walikuwa kanisani wakatoroka.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Even the church needs to be working out salvation all the time.
Hata kanisa wanafaa washughulikia wokovu kila wakati.
The challenge we have, the church is living in a compromising situation,
Changamoto ambayo tuko nayo, kanisa inaishi katika maisha ya kupunguza, wakisema sisi ni watakatifu.
saying, we are holy. But why is it that you ran away
Na mbona sasa ulitoroka?
When they brought this woman to Jesus,
Wakati walipelekea huyu mwanamke mbele ya Yesu,
why is it the evangelist ran away?
mbona wainjilisti wakatoroka?
Why the bishop ran away?
Mbona maaskofu walitoroka?
If they were holy, why did they run away?
Ikiwa walikuwa watakatifu, mbona walikimbia?
It means as the church, we are supposed to be working out ourselves.
Namaanisha kama kanisa tunafaa tujishughulikie kila wakati.
The church has forgotten to work out on itself,
Kanisa imekosa kujishughulikia
and we are focusing on the world, trying our best kabisa to ensure that the world is clean.
na tunatazama dunia, tujaribu kabisa kuhakikisha ya kwamba dunia ni safi.
If the world must be clean, the church must be number one to lead the world.
Ikiwa dunia lazima iwe safi, basi kanisa lazima ikuwe katika mstari wa mbele kuongoza dunia.
But if the church is not number one to lead the world,
Lakini ikiwa kanisa haitakuwa katika mstari wa mbele kwa kuongoza,
then how can you expect purity in the world?
basi usafi itapatikana aje kwa dunia?
If the people who are there ran away because of their sins,
Ikiwa wale waliokuwa karibu walitoroka kwa sababu ya dhambi zao
and they wanted to kill this woman,
na walikuwa wanataka kuua huyu mwanamke,
it means there's a problem in the church.
inamaanisha kuna tatizo kanisani.
That's why we have come here telling the sinners outside and the sinners inside the church,
Ndio maana tumekuja hapa tukiambia watenda dhambi kule nje na watenda dhambi ambao wako ndani ya kanisa,
the best thing you are supposed to do,
ile kitu cha muhimu ambacho unastahili kufanya, wachana dhambi, uwe nje ya kanisa ama ndani ya kanisa.
stop sinning. Whether you are outside the church or inside the church, the major point here,
Ujumbe kuu hapa, wachana na dhambi.
stop sinning. But many people, they have comforted themselves,
Lakini watu wengi wamejifariji
hiding themselves in the temple,
wakijificha kwenye hekalu,
hiding themselves in the mosque and the churches,
wakijificha katika makanisa na msikitini, wakisema sisi tumehitimu, sisi ni watakatifu.
saying, we have qualified, we are already holy. But even them, they are still struggling with the sin.
Lakini hata na wao bado wanang'ang'ana katika dhambi, na hao ndio wanatoka nje wakihukumu rais, wakihukumu wezi
And are the one coming out, judging the president, judging the thieves, and the fornicators and adulterers.
na watenda dhambi na washerati.
God is not happy.
Mungu hajafurahiwa.
If we want the church to be clean, and if we want the world also to be clean, as the people who have brought the gospel, we should be number one to be pure first,
Ukitaka kanisa ikuwe safi na ukitaka dunia pia ikuwe safi, sisi kama wale ambao tumeleta Injili lazima tukue mstari wa mbele katika utakatifu,
so that we come and take the people who are outside sinners here
ili tukuje kuchukua wale ambao ni watenda dhambi nje
and be able to lead them.
na tukawe na uwezo wa kuwaongoza.
God himself says, a blind person cannot lead another blind person.
Mungu mwenyewe anasema mtu kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake.
But today, I am very much shocking now.
Lakini leo niko na mshangao mkubwa sana.
A blind person leading another blind person.
Kipofu anaongoza kipofu mwenzake, na wote
And all of them, they seem to be in a very good path.
wanajifanya kuwa katika njia bora sana.
It doesn't work that way.
Haifanyiki hivyo.
If you are here and you want things to work out perfectly, be the first person to be perfect.
Uko hapa na unataka vitu vifanyike vizuri, kuwa wa kwanza kuwa sawa.
God himself said, if you want to pure things, be the first person to be pure.
Mungu mwenyewe anasema ukitaka mambo mazuri, kuwa wa kwanza kuwa mzuri.
If you are not pure, then do not expect the purity in anything.
Ikiwa wewe si mtakatifu, basi usitarajie utakatifu kwa chochote.
So the sinners who are outside, I have not come here to comfort you,
Kwa hivyo watenda dhambi ambao wako nje, sijakuja kuwafariji,
but I've come here to tell you the most important thing, what you are doing that it is evil, you are supposed to stop it.
lakini nimekuja kuambia jambo muhimu sana. Kile ambacho unafanya ambayo ni dhambi, unafaa kuiacha.
Even though you have not come to Christ, even though you don't want the church, even though the religion has deceived you,
Ijapokuwa hujakuja kwa Kristo, ijapokuwa hutaki kanisa, pengine ijapokuwa dini imekudanganya na sasa umeanguka, kile ambacho kinabaki sasa,
and then you have failed, what is remaining now, you are just walking condemning churches,
unatembea kukemea makanisa,
walking everywhere condemning the servant of God.
ukitembea kila mahali ukikemea watumishi wa Mungu, kila mahali unapokwenda huwezi kufanyia kazi,
Everywhere you go, you don't work out yourself, but you are there to condemn others.
lakini uko mahali pale kukemea wenzako.
It doesn't happen that way.
Haifanyiki hivyo.
I am here to tell you, what you are doing that it is evil, stop it.
Niko hapa kukwambia kile ambacho unafanya ambayo ni dhambi, achana nayo.
Even though the government might have allowed you,
Ijapokuwa pengine serikali inaweza kuruhusu,
or the family might have allowed you, or the friends might have allowed you, or the whole world is surrounding you and accepting it.
ama jamii yako inaweza kuwa wamekuruhusu, ama marafiki zako wamekuruhusu, ama dunia yote wamekuzingira na wamekubali, lakini niko hapa kukwambia ondoka katika dhambi.
But I am here to tell you, come out from sin. The wages of sin
Gharama za dhambi Mshahara wa dhambi ni kifo.
it is death. Even if you are in the church and you are sinning,
Hata kama uko kanisani na unatenda dhambi, mshahara wa dhambi ni kifo.
the wages of sin, it is death. It doesn't matter if you are outside the church or you are inside the church.
Haijalishi ukiwa nje ya kanisa ama uko ndani ya kanisa,
But the wages of a sinner,
lakini mshahara wa dhambi, mtenda dhambi
it is death.
ni kifo.
So if you are sinning there, you are a thief there.
Ikiwa unatenda dhambi pale, wewe ni mwizi pale, unajua maskari wote,
You know all the police. You know all the government officials.
unajua viongozi wote wa serikali,
You know all the sorcerers who have given you medicine to protect yourself.
umejua waganga zote ambao wamekupatia dawa ujipake,
You have all the things to protect yourself.
uko na vifaa vyote vya kujilinda,
Even the people cannot talk about you.
hata watu hawezi ongea kinyume na wewe.
I am here to tell you, come to Christ.
Niko hapa kukuambia kuja kwa Kristo.
Even if you are a sorcerer, you don't believe in Jesus, you believe in the demons, you come to Christ.
Hata kama wewe ni mganga, haujaamini kwa Kristo, unaamini kwa mapepo, wewe njoo kwa Kristo jinsi ulivyo.
The way you are, Christ is going to forgive you.
Kristo anaenda kukutengeneza.
It doesn't matter how fornication you have got in.
Haijalishi umejipata katika usherati kiasi gani,
Maybe you have been stealing everywhere.
pengine umekuwa ukiiba kila mahali,
You have been going everywhere bribing.
umeenda kila mahali ukifanya hongo, kila kitu unachokifanya unaogelea katika dhambi.
Everything you are doing, you are swimming in sin. Doesn't matter that way.
Haijalishi hivyo.
The most important thing here, God loves you the way you are.
Jambo kubwa hapa, Bwana anakupenda jinsi ulivyo.
God does not want you to die in stealing.
Bwana hajataka ufe kwa dhambi.
God does not you die in abortion.
Bwana hataki ukufe ukiavya mimba.
God does not want you to die in bribery.
Mungu hataki ukufe kwenye wizi.
God does not want you to die in drunkenness.
Mungu hataki ufe katika ulevi.
God does not want you to die in demonstration and riots.
Mungu hataki ukufe kwenye maandamano.
You come as you are so that he can save you.
Wewe njoo jinsi ulivyo ili akaweze kukuokoa.
When you come to Christ, stop condemning others.
Unapokuja kwa Kristo, acha kukemea washerati.
Start working on yourself.
Wewe anza kujifanyia kazi.
If there is something that has defeated you, work out on yourself first.
Ikiwa kuna kitu ambaye imekushinda, ishughulikie wewe mwenyewe kwanza.
The people who brought the woman, some of them, they were thieves, not working on their stealing.
Wale ambao walileta yule mwanamke, wengine wao wakawa ni wezi ambao hawako wanashughulikia wizi wao.
Some of them, they were drunkenness, not working on their drunkenness.
Wengine wao wakawa ni wezi, hawakuwa wanashughulikia ulevi wao.
Some of them, they were fornicators.
Wengine wao wakawa ni makahaba.
Some of them, they were murderers.
Wengine wao walikuwa ni wauaji.
Some of them, they were gossipers.
Wengine wao walikuwa ni masengenyaji,
But they did not want to work out on their sin,
lakini hawakuwa tayari kushughulikia dhambi zao,
but wanted to work out on the sin of adultery woman.
lakini wakataka kushughulikia dhambi ya yule mzinzi.
That's why God said, I am not going to condemn this woman.
Na ndio maana Mungu akasema, sitahukumu huyu mwanamke.
But he told the woman, the people who brought you here, all of them, they have run away.
Lakini akawa mwanamke, wale ambao walikuleta hapa wote wametoroka, wameenda.
Even I myself, I am not going to condemn you.
Hata mimi mwenyewe sitakuhukumu, lakini nakuambia
But I tell you, I am going to leave you today.
ninaenda kukuacha leo, hautauawa kwa mawe,
You are not going to be stoned, because a sinner does not kill another sinner.
kwa sababu mtenda dhambi hawezi uwa mtenda dhambi mwenzake.
And God said to this woman, but from now, do not continue in adultery.
Na Mungu akaambia mke, lakini kuanzia sasa usiendelee tena katika dhambi.
You have been here.
Wewe ambaye umekuwa hapa, umekuwa ukiiba, umekuwa ukifanya usherati, umekuwa ukifanya uzinzi, umekuwa ukifanya mambo ya madawa za ulevi, umefanya uaji, kila kitu ambacho unafanya ni mabaya.
You have been stealing. You have been fornicating. You have been adultery. You have been in drug abuse. You have been in murder. Everything you are doing is wicked. God is telling you today, stop doing what you are doing that is evil
Mungu anakuambia leo, achana na kile ambacho unafanya ambayo ni maovu na uende kwa Kristo.
and come to Christ. God did not tell the adultery woman
Mungu hakuambia yule mwanamke mzinzi
that the adultery he was doing is right.
ya kwamba uzinzi ambao alikuwa anafanya ya kwamba ni haki, lakini akaambia mke, uzinzi ni dhambi, achana nayo na njoo ukuje kwangu sasa, na ninaenda kukuponya.
But he told the woman, adultery is bad. Stop it and come to me now, and I am going to heal you. Any person who is here, you are struggling in any kind of sin.
Mtu yeyote ambaye yuko hapa unang'ang'ana katika aina fulani ya dhambi,
You can be a very good evangelist, a very good apostle, very good pastor.
unaweza kuwa mwinjilisti bora sana, ama mtume bora sana, ama mchungaji bora sana,
But there is something one or two
lakini kuna kitu moja ama mbili ambayo unang'ang'ana nayo.
you are struggling with it. Jesus is telling you, my pastor,
Yesu anakuambia mchungaji wangu, anakuambia wewe askofu, anakuambia wewe mwinjilisti,
telling you, my bishop, telling you, my evangelist, stop what you are doing that is evil
wachana na kile kitu ambacho anafanya ambayo ni kiovu, alafu uje kwa Kristo leo,
and come to Christ today, and he will forgive you freely.
atakusamehe bure.
There is no payment you are going to give out
Hakuna mshahara ama malipo ambayo anaenda kupeana,
for you to be forgiven your sins.
kwa sababu amekusamehe dhambi zako.
Any person walking outside,
Yeyote ambaye anatembea kule nje, ambaye anahukumu watu,
judging others, forgetting to work on himself,
anasahau kujishughulikia mwenyewe,
is not fit in salvation.
huyo mtu hafai katika wokovu.
That's why Jesus says, you cannot now go to someone's eye
Ndio maana Yesu anasema hauwezi enda katika jicho la mwenzako
to remove a speck in someone's eye
na kutoa kitu kwenye jicho la mwenzako
and forget to remove the log in your eye.
na unasahau kutoa kitu kingine katika jicho lako.
If you come outside to rebuke thieves, ensure yourself you are not going to involve in stealing.
Unapotoka nje kukemea wezi, hakikisha wewe mwenyewe wewe hautajipata katika dhambi ya uwizi.
That's the first thing you are supposed to do.
Hiyo ni jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya.
If you come out and start condemning bribery, you are supposed to ensure you don't find yourself in a bribery.
Ukitoka nje na uanze kukemea uwizi, unafaa uhakikishe hautajipata katika hiyo wizi.
So Jesus looked at the woman and released the woman, but with one word: go and do not repeat again.
Kwa hivyo Yesu akatazama mwanamke na akatoa yule mwanamke na jambo moja, nenda na usirudie tena.
How many people who are here?
Wangapi ambao wako hapa?
We have come before the Lord and said, God, from today, I am not going to steal.
Tumekuja mbele za Bwana na tukaambia Bwana, kuanzia leo sitaendelea na uwizi.
But after 2 days, you are stealing.
Lakini baada ya siku mbili unajipata katika wizi.
How many people today, you aborted the first child.
Watu wangapi leo uliavya mimba mtoto wa kwanza, baada ya muda fulani ukapata ujauzito ingine na tena ukaavya, lakini mke akaambiwa tunakufungua sasa,
After a certain period, you got another pregnant and you aborted again. But the woman was told, we are releasing you, but do not go and continue with adultery.
lakini usiendelee tena na uzinzi na usherati.
Even me who is here, I pray to everyone who is here.
Hata mimi ambaye niko hapa ninaombea kila mmoja ambaye yuko hapa,
The sin that is disturbing your life,
ile dhambi ambayo inasumbua maisha yako unapoiacha,
when you stop it, please do not repeat it.
tafadhali usirudie tena.
That was the message of Christ to the adultery woman.
Hiyo ndio ilikuwa ujumbe ya Kristo kwa yule mwanamke mzinzi.
So adultery woman left the place,
Kwa hivyo yule mwanamke mzinzi akaondoka pale bila kuhukumiwa na akasamehewa bure, lakini na condition moja ya kwamba uzinzi ni dhambi na tena usirudie tena.
not condemned and forgiven freely, but with the condition: adultery is bad and do not repeat it again. Any sin you are doing, it is bad.
Dhambi yoyote ambayo unafanya ni mbaya,
Now Jesus has told you it is bad.
na Yesu amekwambia ni dhambi.
Now the second thing you are supposed to do, now you should not repeat it.
Jambo la pili ambalo unastahili kufanya, hufai kuirudia tena.
And may God bless you for hearing the message.
Na Mungu awabariki kwa kupokea ujumbe.